Hiyo rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara, Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Ayelele, ayelele mama, ayelele.
Karibu katika makala maalum inayoandaliwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi ili kukufahamisha majukumu, mafanikio ya wizara na taasisi zilizo chini yake, pamoja na kukuelimisha wewe mwananchi namna unavyoweza kujikwamua kiuchumi kupitia sekta ya mifugo na uvuvi. Ninayokaribisha katika makala hii ni Edward Kondela kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambapo katika makala ya leo nitakufahamisha namna kikundi cha Chimbachi kilichopo mkoani Tanga kinavyotumia fursa ya ufugaji kaa ili kujikwamua kiuchumi. Wizara ya Mifugo na Uvuvi imekuwa ikihamasisha wananchi kujishughulisha na kujiongezea kipato katika ufugaji wa viumbe maji pamoja na kuongeza wigo wa upatikanaji wa kitoweo, lengo likiwa ni kuhakikisha upatikanaji wa samaki wafugwao unawiana na samaki wanaopatikana katika maji ya asili. Katika kufahamu namna wananchi ambavyo wamekuwa wakipokea wito huo kutoka wizarani, makala hii imefika mkoani Tanga na kukutana na wanachama wa kikundi cha Chimbachi ambacho kinajishughulisha na ufugaji wa kaa na samaki. Hapa tunaanza mazungumzo na mwenyekiti wa kikundi hicho Bwana Jafari Rashid, ambaye anaanza kutufahamisha namna kikundi hicho kilivyoanza.
Kikundi chetu kilianza mwaka 2016 tukiwa kwenye mtaa wa Machui, Machui A, Tanga. Sisi kama wafugaji tunajishughulisha na kilimo cha ufugaji wa kaa na samaki. Tulianzisha kikundi tukiwa takriban watu kama 10. Kikundi chetu kilipata hamasa hiyo kutokana na faida zinazotokana na ufugaji wa kaa na samaki. Faida ambazo mna uwezo kutengeneza kupata ajira kama vijana na kutengeneza pesa za nje kwa kupitia ufugaji wa kaa.
Baada ya kutufahamisha namna kikundi hicho kilivyoanza, Bwana Rashid anatufahamisha namna walivyoanza ufugaji wa kaa na hatua za ufugaji pamoja na soko la kaa hapa nchini.
Tuliamua kuingia msituni, tukakata miti, tukatengeneza vizimba kwa ajili ya ufugaji wa kaa kama hivi mnavyoviona hapa. Tulianza na vizimba 200 kwa awamu ya kwanza, tukaongeza tena vizimba 200 kwa awamu ya pili, na sasa hivi tuna vizimba 500 kwa mpaka dakika hii. Tuliambiwa tukifuga kaa tutapata faida kubwa na kuondokana na ukosefu wa ajira na kuongeza pato la sisi wana kikundi. Kaa mkianza kumfuga mnamchukua kifaranga ambacho kinaanzia gramu 500, gramu 250 mpaka mmoja kumuuza kuanzia gramu 700 mpaka kilo 1. Mahitaji yake ni makubwa kutokana na ufugaji wa kaa, mahitaji yake ni makubwa sana. Na vifaranga tunavitoa kupitia hifadhi ya baharini ya mikoko. Ndio tunatoa vifaranga huko kupitia kwa wachokozi wa kaa, na tunanunua kila kilo moja kwa shilingi 10,000 kwa vifaranga. Taratibu, ukimchukua kaa kwa kifaranga kwa ajili ya kumfuga, cha kwanza unamweka kwenye kizimba. Pili, chakula chake ni tunapatia kwenye hifadhi ya bahari, ambao chakula chake na sisi tunakiita kama tondo au tunawapa matumbo ya samaki, ndio chakula chake kikubwa hicho. Tukimchukua kutoka kwenye hifadhi ya mikoko, tunamchukua kuanzia gramu 250 mpaka tukimuuza ana gramu 700 mpaka kilo 1.
Ambayo uzito wake unachukua takriban miezi 3 mpaka miezi 4.5. Soko lake ni zuri, soko lake ni zuri sana na wanahitajika kwa wingi, lakini upatikanaji wake ni mdogo sana kutokana na upungufu na mfumuko wa bei. Bei inategemeana na kilo. Akifikia kilo moja, kama kilo moja, kilo mpaka 20,000 anafika.
Licha ya uhitaji wa kaa sokoni, katibu wa kikundi cha Chimbachi Bwana Musa Mkanga anasema wanakabiliwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa vifaranga vya kaa.
Kikubwa ya ufugaji huu wa kaa ni changamoto ya hivyo vifaranga yenyewe. Vifaranga upatikanaji wake ni mdogo kuliko tulivyotarajia tulipokuwa tunaanza. Sasa tunaiomba serikali kama kwanza watakuwa na sehemu maalum ambayo wanavifugia hivyo vifaranga tuweze kununua, ama watusaidie tupate kuwapa wanaovua kununua hivyo vifaranga. Ndio mahitaji makubwa sana ya hichi kikundi chetu kwenye hao kaa. Ninachokiomba kwanza serikali ukitilia mkazo ni hichi kituo chetu ambacho kiko hapo juu ambacho kinatusaidia kutengeneza vifaranga na kutuuzia sisi wana kikundi. Sasa serikali kwa kitilie mkazo hicho kile kituo kusudi na sisi tupate ule urahisi wa kupata wale kaa kufuga. Hilo ndo la kwanza, sababu kuna safari moja tuliambiwa kitakuja nini, lakini baadaye tukaambiwa kimebadilishwa kituo sijui chapelekwa Bagamoyo. Sasa serikali tunawaomba watufanyie juhudi, watufanyie hima hicho kituo kiwe kinazalisha hivyo vifaranga na sisi tupate kununua kuweka hapa kwa ajili ya mahitaji ya sisi ya ufugaji wa kaa.
Aidha, Bwana Mkanga anawahimiza vijana kujikita katika ufugaji wa kaa kwa kuwa una faida kubwa na kwamba wanahitajika kwa wingi sokoni.
Vijana na waasa kwenye ufugaji wa kaa, kwanza una kipato kikubwa, japokuwa kwa sasa kwetu sisi ni changamoto kutokana na vifaranga na hali ya sisi wenyewe ya wananchi, lakini na wahasa vijana, ufugaji wa kaa ni kitu bora sana, sababu kaa moja au hiyo kilo ya kaa wanakuwa 10,000 zapata kaa watano. Maanake kwa kaa mmoja akafika kilo waweza pata 20,000. Maanake wana faida zaidi ya faida. Maanake utajipatia ajira yenyewe sisi kwa sisi. Sasa tunawaomba vijana ili jambo walikazie kama sehemu wapo wako sehemu na bahari, ruksa wafuge kaa.
Je, kaa ni aina gani ya kiumbe maji? Bwana Hassan Mtindi anatufahamisha juu ya hilo.
Macho hayo hapo mawili juu hapo, yamesimama madogodogo, na hapa kati hapa ni mdomo huu. Hii ni kama mikono au mikasi ya kukamatia pale anapotaka kula. Kwa anabana hivi analeta hapa katikati ambako pana mdomo huu. Na hii mingine midogodogo ndio miguu ya kutembelea. Huyu hata kama ukimuhifadhi sehemu, kama hujamdhibiti, wajamkuta asubuhi hayupo, hata kama umemtia kwenye chombo gani. Lazima chombo unapomtilia unatakiwa aidha ufunge juu kama ni kipolo kile. Hani kitu ambacho kizuri cha kumdhibiti, lakini bila hivyo utakuta asubuhi wote hawapo. Na hawa wanajua hisia ni muda gani ambapo maji yanajaa. Kama hujadhibiti vizuri wajakuta asubuhi wote wametoka wamekwenda zao baharini, kwa sababu ni wanyama ambao pia wana hisia zao kulingana na mazingira yao ambao Mungu mwenyewe jinsi alivyowaumba. Hapa ni tofauti ya kaa jike na dume. Hili ni kaa dume, hii ni mke, kwa sababu angalia yule umbile lake hapa jinsi lilivyo hapa chini. Hapo ndo utagundua kati ya kaa jike na dume. Huyu mwanamume hana lidude kama ili hapa. Unaona? Kwa hiyo hapa huwa kuna dude zaidi ya hili hapa, akilibambua kuna dude kama aina ya chenga chenga ndogo ndogo hivi.
Mayai.
Kwa hiyo yale ndo mayai. Kwa hiyo yale mayai pindi atakapojitotoa yana uwezo wa kutoa hata vifaranga milioni 2 kwa huyu mmoja. Vifaranga vyake vinaweza toka idadi hata milioni 2 na zaidi. Kwa hiyo kiufupi kwa uzazi ndio hivyo. Hawa katika chumba kimoja unaweza ukaweka dume na jike, hawana neno, lakini ukiweka tofauti ya hivyo huenda ikawa wanapigana. Lakini jike na dume basi wanakaa pamoja. Lakini ukisema uwaweke wanaume watupu au wanawake watupu, huo ni ugomvi mkubwa utakaosababisha hapa.
Yana maganda.
Hapa watapigana mpaka haya meno yao, hii mikasi mmoja wapo ikatoka yote. Kwa hiyo ni athari pia katika biashara. Huyu Kuna nyama fulani humu ndani, kwa sisi huku tumezoea kuita pumu, huwa hatuzitumii, tunatoa humu ndani. Yaani ukibambua tu hapa unakumbana tu, ukibambua ila juu unakumbana na hivyo vitu. Kwa hiyo ukibambua hapa hivyo vitu tunakumbana, vya kwanza kabisa zote kumbana na hivyo. Kwa hiyo hivi huwa tunavitoa. Alafu sasa kinachobakia tena ni nyama. Hivi vyote vina nyama, hii ya miguu yake yote hii. Sasa ukitaka mwenyewe unaweza kutumia ukaila, au ukitaka unaweza kutupa. Lakini kwa wastani katika mnyama ambaye ana nyama safi kabisa na tamu zaidi ni huyu kaa. Sababu nyama yake ina faida nyingi sana kwa wenyewe walaji, wataalamu zaidi wanajua faida ya huo nyama.
Bwana Ramadhani Mohamed ni mwanachama pia wa kikundi cha ufugaji wa kaa na samaki Chimbachi. Anatufahamisha aina za vyakula ambavyo anahitaji kaa.
Sisi kwa changamoto ya vyakula haina matatizo. Changamoto kubwa ni upatikanaji wa vifaranga tu, ndio changamoto kubwa, kwa sababu kitu kama hichi tondo hii ndio chakula ya kaa kikubwa, yani anachokipenda na matumbo. Kama hichi anavunja hapa kati kwa kati, akishavunja kuna nyama humu ndani yatoka yenyewe. Ikishatoka yenyewe humu ndani nyama, basi yeye ni rahisi sana kwake, ndio chakula chake anachokula. Kwa sababu hiyo ndio changamoto kidogo kwa urahisi kwetu sisi kwenye kulisha kaa.
Baada ya kumfahamu kaa, je, ni kaa wa sifa gani ambaye anahitajika sokoni? Bwana Shame Ranjama ambaye ni mwanachama wa kikundi cha Chimbachi anatufahamisha zaidi.
Yaani hapa unapomuona kwenye kiwango hichi hapa alicho, hapa ana uzito wa gramu 450 kwa kiutaalamu tukimwangalia. Kwa hiyo ili afikie grade ya kwenye soko sahihi ni kwamba hapa afikie uzito wa gramu 500 kwenda mbele. Kwa hapo ukimfuga kama hivi ili akue hapo, ona hivi alivyo hapo kakomaa. Itafikia wakati atajibambua ili gome la juu lote unaliona gumu, ili atajibambua ili atajivua ili. Atakuwa teke teke kama vile unavyoona nani yai vile ambapo kwa lile changa lilipokuwa nani teke teke kabisa kama vile yai ambapo limebanjwa vile. Kwa hiyo atakaa baada ya muda, lakini atakiwa akiwa hivyo awe kwenye maji, kwenye sehemu ya maji rasmi ambapo kwa ya maji asikose maji. Kwa hiyo baada ya kishaka komaa hapo, kama akatoka kwenye gramu 400 hapo na 50, anafikia uzito wa gramu 600 mpaka 700. Yaani akitoka hapo kama akijibambua mpaka kufikia nani, akikomaa ujue una uzito wa gramu 600 mpaka 700 ambao kwa yuko kwenye soko sahihi kabisa, hana mushkeli. Bora awe kakomaa kwa grade, lakini mpaka awe kakomaa vizuri, kuna sehemu zake humu chini kwenye tumbo unambonyeza humu. Kama kakomaa humu, mtaalamu akija akibonyeza kama huyu hapa bado hajakomaa ile grade nani. Akija akimbonyeza humu akiona kwamba yuko vizuri, kwamba tayari wanapita kwenye soko sahihi. Kwa hiyo kama hayupo vizuri humu, soko lake liko chini sana, kiasi kana kwamba yani kilo yake haifiki hata kwenye gramu nani, kwenye 5000. Kumbambua unafanya hivi, unatoa ili pamba lake hapa, unampambua hivi, unatoa huu mgongo wa juu, toa hivi.
Unaona huu mgongo wa juu tayari hapa. Kwa hiyo hivi huwa ndo tunatoa haya. Unaona haya?
Kwa hizi ndio zinaitwa pumu hizi, ambayo kwa tunaita pumu sisi.
Pumu. Tunaita pumu kwa sisi huko lugha yetu.
Alafu sehemu yake ya tumbo, waona hapa kwenye mdomo hapa kuna fuko hapa, ndo kama tumbo, ambapo kwa sio tumbo kama vile mbuzi au ng'ombe au samaki.
Au ng'ombe.
Yani hapa ndo kuna sehemu yake ambayo kwa ya fuko la chakula, ambapo kwa anapokula hapa ndo kuna sehemu yake ya kuhifadhi chakula hapa.
Ni sehemu yake ya tumbo.
Huyu kwa sababu ni mdogo ulioni vizuri hapa. Hii ndo sehemu yake kuhifadhi chakula hapa. Lakini kwa sababu ni kidogo unaona kama videde fulani. Kwa hiyo ukitoa hizi pumu hizo azitoa hivi,
Kwa hiyo
Maziwa.
hizo azitoa hizi. Naona ukizitoa hizi, kwa hiyo humu ndani humu ya hii ukitoa humu ndo kuna nyama hizi. Hizi ndo kuna nyama zake hizi, hizi ndo nyama ambapo unakula sasa hizi. Lakini hapa yuko mbichi na yupo mdogo, nyama zake uzione vizuri. Kwa hiyo akikua huyu hapa ukichambua ndo kutana nyama kama hizi hapo ndo na huu mwekundu mwekundu unaota na yani ndo kama vile unavyoona samaki ambaye kanona, hii ndo yenyewe hii safi.
Nono.
Napeleka ndo kama mafuta yake yakaa. Kwa mtabarini hapo ndo atakumfunga hapo, lazima ufanye hivi. Unaona hivi? Hivi hapo ndo unamdhibiti hapo kuweza kumhifadhi. Yaani hapo unapomuona huyu hapa, kama umemdhibiti kama hivi, umemfua kama hivi, Kwenda kumhifadhi sehemu nzuri ambayo kwa haina joto, hata kama haina maji lakini isiwe na joto. Kwa hiyo una uwezo wa kumhifadhi akaweza kukaa takriban wiki 2 akaweza kuishi bila kula, bila maji. Kutokana na changamoto za kimaisha, sisi kama vijana elimu zetu ni ndogo. Sasa kutokana na changamoto za elimu tunatakiwa si ili tuweze kutoboa katika maisha, nadhani tungetafuta mbinu za kuweza kujiajiri wenyewe. Sasa kutokana na sisi ni watu wa pwani na mazingira yetu ya pwani tuna mazoea nao kiasi fulani. Kwa ufugaji wa samaki inaonekana kwamba kuna ufugaji wa bara, kuna ufugaji wa pwani. Lakini kutokana na maelezo yalivyokuja kutokana na hichi kikundi, kituo kilichokuja cha samaki, naona sisi tukianzisha kikundi cha ufugaji wa samaki itakuwa ni wepesi kwetu sisi kuweza kufuga na pia kuweza kupata soko la haraka. Kwa hiyo tukahamasishika, tukaanzisha kikundi, tukaanza kufuga samaki. Kuna sehemu moja huko inaitwa Matooni. Tukaanzisha kile kikundi, tukatengeneza bwawa, tukafuga samaki. Kweli tulifanikiwa kuweka samaki vifaranga takribani 2000. Lakini kwa bahati lile swala tulivyolianza, tulianza kama utani utani. Sehemu ilikuwa mbali kidogo na maeneo tunayoishi. Samaki walikuwa wanaishi vizuri, wanakwenda vizuri, lakini baadaye ilitokea changamoto ya watu kuja kuiba, lakini mpaka kuja kushtuka sisi kwamba samaki wanaibiwa tayari wameshamalizika, wamebakia wachache sana. Na bahati mbaya pia ikawa ile sehemu tuliyoijenga, tulitengeneza ni sehemu ambayo kwa yani maji ya bahari kufika kidogo yanakuwa ni yanachelewa sana. Kwa hiyo ikafikia kipindi kama kile cha jua kali, maji yanakuwa makali sana, samaki wakawa wanaathirika. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba kule tumehamasika kwamba kweli samaki ukiwafuga na inawezekana kukua. Kwa hiyo samaki wale tulipata kuvuna kwa kiasi kidogo sana, kiasi kwamba kwa hakutuwezesha hata kupata hata hela ya sabuni. Tuliwavuna tu kiasi kwamba kwa hajafikia katika kiwango, lakini kutokana na kule uharibifu ikabidi tukaondoa. Lakini kuondoa kule ikawa haija tukatisha tamaa katika maisha. Tukaona kwamba sisi bado tunatakiwa tupambane, bado ni vijana ambao tupambane. Tukakaa tena tukashaurizana, baada ya kuwa tushakuwa kikundi sasa kamili. Jamani, tutafuteni eneo jingine ambalo kwa litakuwa karibu na sisi na litakuwa na wigo mkubwa zaidi, kunaweza tukatanua kikundi chetu. Shamba letu tukatanua. Kwa hiyo tukahamasika, tukafuata serikali, tukaja tukalitaka ile eneo hapa. Kweli serikali ikatuidhinisha na tukaanzisha ile kama mabwawa uliyoona hapa. Baada ya kuanzisha mabwawa tukafuga, tukaanza kuweka samaki. Lakini ikawa changamoto iko kwenye vifaranga, kwa upatikanaji wa vifaranga pia vile ni mgumu. Tukapata awamu ya kwanza tulipata vifaranga tukaweka samaki kama 1000 hivi. Kwa hiyo vifaranga 1000 vile vikakua mpaka ikafikia stage tukaja tukauza. Tukauza, lakini hawakufikia katika ile stage ambayo kwa labda ya kufikia ile grade ya kuanzia kilo 1 kwenda mbele. Tukafikia samaki wa kuanzia gramu 500 mpaka 700. Lakini tukauza, na huyu mkuu ambaye tulikuwa tumuuzia, huyu mkuu ambaye kwa anasimamia hichi kituo hapa, Bwana Omari, akawataka kwamba yeye naye kuna sehemu alianzisha kituo chake, akataka wale samaki ili aweze kufuga na kuanzisha sehemu ya kituo cha uzalishaji, yani cha uzalishaji wa samaki. Na sisi kutokana na changamoto yetu, shamba letu lilikuwa limepata athari kutokana na nguvu ya maji ya bahari na ule ujengaji, kwa sababu sisi tulikuwa tulijenga kutokana na nguvu kazi, alikuwa sehemu ya pesa ni ndogo, tunatumia nguvu kazi. Kwa hiyo ikawa tumejenga kwa udhaifu sana. Kwa hiyo kutokana na udhaifu, changamoto zilizojitokeza, alipokuja Bwana Omari kutuambia kwamba samaki haya ibidi niuzie mimi ili nyinyi muweze kupata pesa kuweza kulikarabati ili bwawa. Kweli tukauza pale tukapata kiasi cha pesa kidogo tu, kiasi kwamba kwa ninaweza kuja kutuwezesha kutukaza kwenye kazi zetu, kuja kufanya shughuli yetu, tukapata angalau hela ya kula kwa siku ile pale. Tukafanya mpaka tukafanikiwa kama hapo unavyoona mabwawa, tumefanikiwa kutengeneza mabwawa yetu matatu hayo. Baada ya hapo yule Bwana Omari ambaye kwa ndio msimamizi wa kituo hicho hapo, akaja akatuhamasisha kutuambia kwamba ni katika ufugaji wa samaki na kaa ni wepesi zaidi, yani ukuaji wake una haraka zaidi. Kwa hiyo ningewashauri muweze kujihusisha katika ufugaji wa samaki. Kweli ufugaji wa kaa. Kweli tukajihusisha, tukaingia porini, tukaenda tukafuatilia miti huko bara kwenda kukata huko. Tukakata kweli, tukaleta kama hivi unavyoona, tukajenga vizimba kama hivi unavyoviona hapa. Tukajenga, tukamfuatilia yule bwana akatupa ushauri wa jinsi gani ya kuweza kutengeneza hivi vyumba na jinsi gani ya kuweza kufuga. Kweli akatupa ushauri kama hivi unavyoviona kwamba vyumba tunavyojenga hivi kwa kiasi hicho hapo cha ukubwa wa futi 1. Kwa hiyo tukalianza ile zoezi la ufugaji wa kaa. Linaonekana katika ufugaji wa kaa kwa mwelekeo kwamba ina mafanikio makubwa. Lakini bahati mbaya katika kuanzisha le zoezi zikaja changamoto.
Kwanza kwa sababu alikuwa mtaalamu tunaye, lakini yupo mbali, hayupo karibu na sisi. Ikawa mwanzo kuna changamoto za kidogo za athari ya wadudu kufa kufa, lakini baadaye yule bwana kuja kutupa maelezo zaidi, tukaendelea. Lakini kwa awamu ya kwanza tulivuna, yani kaa tuliweka takriban kaa 1000, lakini kuja kuvuna uvunaji wake ulikuwa ni mdogo. Ingawaje kwamba ulionekana ule uvunaji mdogo, pesa yake ilikuwa inaonekana kwamba ina faida kubwa. Lakini sasa kutokana na malengo tuliyoweka, tutarajia labda tutaweka kaa 1000, tutapata labda kuanzia kilo 1000 au labda kushuka kwenye kilo 800, lakini hatimaye tukaja tukakuta tumeuza kwa asilimia ndogo sana. Unaona eh? Kiasi kana kwamba hata kilo 100 pia hazikufikia.
Naam, hadi hapo tunafikia tamati ya makala hii maalum kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi ili kukufahamisha majukumu na mafanikio mbalimbali ya wizara na taasisi zilizo chini yake, pamoja na kukuelimisha wewe mwananchi namna unavyoweza kujikwamua kiuchumi kupitia sekta ya mifugo na uvuvi. Katika makala hii ya leo umeshuhudia namna wananchi ambavyo wamekuwa wakipokea wito wa kujishughulisha na ufugaji wa viumbe maji wakiwemo kaa, ambapo umejionea namna kikundi cha Chimbachi kilichopo mkoani Tanga ambavyo kimejikita kufuga kaa ambao wamekuwa na mahitaji makubwa ndani na nje ya nchi na kutumiwa kama mlo hususan katika hoteli za kitalii. Na vijana hawa wanakiri ufugaji wa kaa una faida kubwa licha ya changamoto ya upatikanaji wa vifaranga vyake. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa makala hii, mimi ni Edward Kondela kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Ayelele mama, ayelele, ayelele, ayoyoyo, ayelele mama. Rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuime mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara.